Mpendwa mtazamaji, hapa ni Disuguru, kijiji cha Disuguru ambacho kinapatikana ndani ya mtaa wa Kibati Turiani. Tumekuwa na effort nzuri na ya pekee sana, mkutano ambao umefanyika kwa majuma mawili. Tukapata nafasi pia ya kujifunza tamaduni za watu ambao wanaishi eneo hili, ambayo jamii kubwa ni Wamasai, lakini pia wapo Wanguu ambao kwa asili ndio wenyeji hasa wa eneo hili. Tulijifunza tamaduni zao, tulibadilishana nao mawazo, tukatumia mpaka lugha ambayo wao wenyewe wanaweza kuifurahia. Tulipata vijana watatu wadogo ambao wanaweza kuongea lugha ya Kimasai vizuri, na hivyo wakati sisi tunaongea Kiswahili, wao waliweza kuweka katika lugha ya Kimasai. Hata mahubiri yaliyofanyika pia, vijana hao wadogo ambao wanasoma darasa la 4 na la 5 tuliwaombea ruhusa,
Yake
Maana enye
akaniambia, akasema hivi,
wakaja hapa tukawa nao kwa juma moja la mwisho.
nejo
Kwa hiyo wakati mmoja naongea kwa Kiswahili,
upendo wa Yesu
ore enyorrata e Yesu
yeye alikuwa anaweka kwa lugha ya
ni wa milele.
naa enintarasi.
Kimasai.
Ndio wimbo walikuwa wanaimba marafiki zetu hapa,
Ilo sinkolio naa eranyita ilchoreta lang
nami nikabarikiwa sana,
nchoo epuo amayian naleng.
nikasema Yesu asante.
Nalo ajo Yesu ashe.
Kwa sababu gani? Somo la leo linasema upendo wa kweli.
Amu kanyoo osomo le taata nche ejoito upendo wa kweli.
Hata sikuwaambia ya kwamba waimbe wimbo unaozungumzia upendo.
Kwa hiyo ulikuwa ni uzoefu mzuri. Akina baba, akina mama ambao umri wao umesogea, hawawezi kuelewa lugha ya Kiswahili vizuri, tuliweza kuwafikishia katika lugha ya Kimasai.
Ata naitu ajoki osinkolio loizungumzia
Walijifunza, walifurahi, waliuliza maswali kwa lugha yao, na vijana hao wadogo watatu waliweza kutusaidia kuweka katika lugha ya Kiswahili. Kwa tulifanya mawasiliano mazuri sana na watu hawa. Tulijifunza mambo mengi pamoja. Walifurahia, tuliwapatia vitabu, tuliwapatia masomo mbalimbali ya afya, ya familia, walijifunza vitu vingi. Masomo haya kwa njia ya kutafsiri kwa lugha ya Kimasai yalileta tofauti kubwa sana kwa wasikilizaji, kwa sababu waliposikia kwa lugha yao waliona kweli kumbe haya mafundisho ni mafundisho ambayo yanafika kwa lugha yetu, ni mafundisho ya kwetu. Tulipata pia wasaa wa kusikiliza nyimbo ambazo wasikilizaji na wakazi wa eneo hili walibarikiwa sana na nyimbo hizi.
Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike, waweza badilisha kila kitu,
Baada ya nyimbo pia tulipata masomo mbalimbali. Miongoni mwa masomo hayo tulijifunza kuhusu amri 10 za Mungu na sifa ya kanisa la kweli katika siku hizi za mwisho.
Hao ambao wanazishika amri za Mungu kama tutakavyojifunza katika juma hili,
Na imani ya Yesu.
na kuwa na imani ya Yesu, kumwamini Yesu sio tu kuwa na imani kwamba Yesu anaweza, bali ni kuwa kama yeye alivyokuwa. Wakristo wengi duniani wana imani kwa Yesu. Wanamweleza Yesu mambo makubwa anayoweza kufanya. Wanaeleza kwamba Yesu alitembea juu ya bahari. Wanaeleza kwamba Yesu alifufua waliokufa. Wanaeleza kwamba Yesu alimfufua Lazaro, wagonjwa walipona. Wanaelezea mambo makubwa ya Yesu. Wakimaliza wanaimba sifa, wanaondoka. Yesu hataki tu tuwe na imani kwake, anataka tuwe na ile ile imani yake. Kile alichokiamini ndicho tukiamini. Aliaminije kuhusu ubatizo tuamini. Aliaminije kuhusu Sabato tuamini. Aliaminije kuhusu hali ya wafu tuamini. Kila alichokiamini na sisi tukiamini.
Lakini pia tulikuwa na masomo ya watoto. Watoto hawa wa Kimasai walifurahia sana kujifunza mambo mbalimbali kwenye Biblia. Walifurahia michezo, wakacheza, wakauliza maswali, wakaelekezwa, wakakariri mafungu ya Biblia. Na katika siku ya mwisho ambayo tulikuwa tunafunga na kuhitimisha mikutano hii, waliweza kuleta yale ambayo wamejifunza. Watoto hawa walifurahia sana uwepo wetu. Watoto hawa wa Kimasai walifurahia, walijifunza, walibarikiwa, walionesha mwitikio wa pekee sana. Kila siku walikuwa wanafika mapema kabisa kwa ajili ya vipindi hivyo. Tulipata pia nafasi ya masomo ya familia, tukapata pia nafasi ya masomo ya afya, ambayo tulijifunza mambo mengi na wanakijiji walifurahia sana. Tulikuwa pia na vipindi vya nyakati za usiku. Vijana wengi walikuwa wanahudhuria pale, watu wazima, kina baba, kina mama, walikuwa wanafurahia sana vipindi hivyo, na hata baadaye tulipofanya mahojiano kwa kweli walionekana kwamba wamebarikiwa sana. Tulienda pia katika maeneo ambayo yalikuwa mbali kidogo na pale tulipofanyia mkutano. Hapo tulikuwa tunaelekea katika eneo ambalo linaitwa Nguluwili. Na hata tukiwa njiani tukapoteza njia kidogo, lakini tukiendelea kuwa na ramani tulienda mpaka tukafika katika kijiji hicho cha Nguluwili. Pale tulikutana na mapokezi mazuri sana watu wa Nguluwili, ambapo injili haijawahi kabisa kufika. Injili ya ujumbe wa kweli wa Biblia haijawahi kufika. Walitukaribisha wakiwa na mwitikio mkubwa, wakaalikana, tukapiga story, tukaongea, tukajifunza mambo mbalimbali kuhusu Biblia. Wakauliza maswali mengi, tukajibu maswali yao, wakauliza mpaka mengine ambayo walikuwa wameyaelewa tofauti, tukawafafanulia kuhusu kweli za Biblia, nani anayefaa kuombewa, nani mwombezi wetu, nani ambaye anafaa kutusamehe dhambi, mtu anapokufa anaenda wapi, Sabato ya kweli ni ipi. Tukajifunza, tukawagawia na vitabu vya Sabato ya kweli. Walibarikiwa sana. Hawakutamani tuondoke. Tulifanya mjadala wa takriban masaa 3 pamoja, kila mmoja akiwa na shauku. Tukaona ile roho ya zamani, roho ya mitume, ambapo walienda na watu wakakaa kuwasikiliza. Tukaiona pia katika mioyo ya wasikilizaji wa wakati huu. Tulifurahia sana kuona vijana ambao wangeweza kupuuzia mambo ya kidini, lakini walikuwa wamekaa wanasikiliza, wanauliza maswali. Yule ambaye alionekana bado hajaelewa ananyosha mkono, anauliza. Tulikuwa na uzoefu mzuri sana katika kijiwe hiki ambacho vijana walikuwa wamekaa wamekusanyika. Tukaamua tutumie nafasi hii kuongea nao kuhusu habari za Mungu. Watu walifurahi, vijana walifurahi, wakasema muda hautoshi, wakatamani tuwe na wakati mwingine tena, lakini kwa bahati mbaya tayari ratiba ilikuwa imesonga, hatukuweza tena kupata nafasi ya kurudi. Hata hivyo tulikuwa na muda mzuri sana pamoja na vijana hawa. Baadaye mchungaji Ole Kibasisi ambaye ndiye mlezi wa mtaa huu wa Kibati, mlezi wangu, yeye alipata nafasi ya pekee sana kukaa na vijana ambao ndio watafsiri. Aliwatia moyo na baadaye akatoa neno la Mungu katika ibada iliyoendeshwa katika Sabato ya mwisho ya kufunga mikutano yetu, akifundisha matukio na dalili za kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, akiwaita watu na kuwatia moyo kwamba muda sio mrefu Yesu anakuja. Na baadaye tulikuwa na wakati mzuri wa kufanya matching ya pamoja. Tulikuwa na wageni waliotutembelea kutoka kanisa jirani, kanisa la Mtoro, walikuja wanakwaya kadhaa, tukashiriki nao. Na baadaye tulikuwa na ubatizo mzuri sana ambao ulifanyika pale pale katika eneo la mkutano. Tulichimba kisima cha muda, tukaweka turubai, tukamwaga maji mle, na watu 4 waliyatoa maisha yao kwa Mwokozi. Ulikuwa ni uzoefu mzuri sana. Watu wakashangaa, hawajawahi kuona ubatizo wa namna hiyo ukifanyika. Mambo yalikuwa mazuri sana. Mpendwa mtazamaji, na hili eneo ambalo unaliona ni eneo ambalo mzee ambaye anapatikana katika kijiji hiki cha Disuguru ameamua kulitoa kwa ajili ya kanisa, kujenga kanisa. Na hivyo tumefanya effort, tumehubiri na watu wamempokea Bwana. Na sasa hili ndilo eneo ambalo tunataka tujenge kanisa. Kumbuka ni familia moja tu ambao walitoka huko mbali wakaja kuweka makao hapa, na ndio wametuwezesha, wametusaidia kuwa na sehemu ya kukaa wakati tunafanya mahubiri haya. Kwa hivyo eneo hili, mpendwa mtazamaji, linahitaji kujengwa kanisa. Popote ulipo, unapoisikia sauti hii, video inapokufikia, jisikie kuwa sehemu ya mbaraka huu. Tumekuwa tukisafiri pamoja, unakumbuka kule Maskati tulikuwa pamoja na wewe, na leo tuko hapa Disuguru, eneo geni kabisa ambalo wengi ni Wamasai na jamii ya wakazi wenyeji hapa Wanguu, lakini Waadventista wa Sabato ni familia moja pekee katika kijiji kizima. Tumewafikishia ujumbe na wengi wameuelewa na kuupenda. Tunahitaji tuweke kanisa hapa ili tuanzishe injili hapa, tuanzishe mpango wa utume hapa, na Bwana atatukuzwa.